Yeah, ladies and gentlemen, you what did you know? Karibu sana, hii ni Kiswahili TV, habari na burudani. Hapa ndipo pala pake. E bana, leo mimi nakwambia ukisikia pa ujue imekukosa na lelenga na shabaha itakuwa amefanya makosa au vipi? Karibu sana, nipo na exclusive na JCB Jacob Makala, Jesus Come Back, muasisi au the legend wa msemo ambao ulitumika kitambo hicho ndani ya town, lakini nowadays unafanya kazi kupitia Kiswahili TV. Anakuambia yeye ndio muasisi wa ukisikia Arusha bila visu inawezekana, basi JCB Jacob Makala anakuambia yeye ndio muasisi wa hilo neno na yeye ndio alianza hiyo harakati kuhakikisha pia amani na tawala. Karibu sana JCB, nakuaje harakati?
Sa poa poa bro. Mimi niko poa, niko mtaani Mbauda Street man.
Long time sana, umehama Kijenge, sasa hivi uko Mbauda.
Ah, Mbauda ni nyumbani na Kijenge ni nyumbani. Kwa hiyo niko kote kote tu yani. Kule ni home na huku ni home.
JCB kirefu chake ni Jesus Come Back au ni Jacob Makala? Hizi zote zikoje? Ipi ndio utambulisho sahihi?
Zote ni majina yangu. JCB ni jina la kisanii, Jacob Makala ni jina la passport, ni jina la kwangu sasa la kazini la Mitkas Benki, vitu kama hivyo. Maana JCB ni artist.
National identity.
Yeah man, JCB ni artist.
Jesus Come Back ilitoka wapi kwenye JCB?
Ndo katika kutafuta kujitafuta nikajipata hapo. Unajua ukiwa msanii lazima una jina lako, sio? Ndo JCB ambao ni Jacob tu ilele, nimetoa A na O pale kabakia JCB. Yani sijaenda mbali sana.
Ulitumika ubunifu gani kutengeneza kitu kama hicho?
That's why I'm artist man. Ni ubunifu kwa sababu mimi ni msanii, kwa sababu nilikabuni hiyo.
Okay, JCB, ukisikia Paa ilifanya vizuri sana na ilikupa pia baadhi ya tuzo. Baada ya pale tulikuja tukasikia machochoro zote, lakini pia ngoma zingine kibao, fundi mitambo, albamu ile, lakini hazikuwa kubwa zaidi ya ile ukisikia Paa. Changamoto ilikuwa ni
Nadhani ni kwa sababu mimi nadhani Fundi 1 na Fundi 2 ni kali sana kuliko hata Ukisikia Paa. Unajua Ukisikia Paa ni nyimbo ambayo ilienda kwenye media ikaipokea ile sawa, sio? Ila nadhani kwenye Fundi 1 na 2 kuna ngoma zaidi ya Ukisikia Paa. Sema ni zile kwamba media imekuwa ina promote vitu ambavyo sio vya ukweli, labda naweza nikasema media imekuwa biashara. Unajua, alafu sisi wafanya biashara, si ni watu wa hip hop man. Mmenisikia vizuri, tunafanya ndio biashara, lakini sio katika level hiyo ambayo radio imefikia. Radio sasa hivi ina promote vitu ambavyo naweza nikasema sio vitu vya kusikika, japo wao wanafanya visikike. Unanisikia? Zamani sisi tulikuwa tunaimba vitu vitu ambavyo ukimsikia Professor J wa zamani alikuwa akiimba hadi wazazi wanasikia ni mziki kweli, watoto wanasikia ni mziki kweli, lakini sasa hivi hivyo one man.
Havina mchango kwenye jamii.
Lakini ukisikiza Fundi 1 na 2 ile umetulia, utasikia mimi
Au upande wa kolabo labda, kwa sababu ukisikia Paa kulikuwa kuna kolabo, kuna kolabo kibao mule ndani.
ana amna so swala korabo ndio so mimi na makorabo ya tali bro. Yaani mimi labda sijaimba sijui na nani, mimi nimeimba na everybody man. Mimi kila album zangu zote zina makolabo makubwa sana. Mimi nimeimba na Sugu bro. Mimi na nyimbo nimeimba na Sugu. Na Sugu bonge la hit kabisa, song kali man.
Hiyo ngoma imeshatoka au itatoka?
Ziko street zitu. Mimi ngoma zangu yani ziko miaka 3 sasa hivi naweza kusema kwenye Fundi tu.
Ni a long time sana.
Sasa hivi naenda album inaitwa Medulla Oblongata. Unajua maana ya Medulla Oblongata ni nini?
Ni kipande cha ubongo pia.
Sasa hiyo ubongo wangu umeng'ofoka kidogo hivi, nataka nitupie pale watu wasikilize ubongo wangu ulivyo sasa hivi kwenye Medulla Oblongata brother.
Okay, kwa sasa hivi JCB yuko Tanzania, lakini pia
Mimi niko Tanzania siku nyingi sana bro, mbona?
mashabiki zako walikuwa wanakujua kuwa JCB ni mtu wa mbele sana nini, lakini sasa hivi mbaudani sana.
Hizo ni safari tu. Hizo ni safari tu. Kule tuna familia na familia yangu kule na ni nyumbani pia. Huku pia ni nyumbani. Kwa hiyo yani mimi nimepasuka msamba. Yani mimi huku na kule nacheza kote tu yani. Ya man.
Okay, life la mbele na huku tofauti inakuwa iko wapi?
Kwa kweli naweza nikasema kote ni maisha. Sema home sweet home.
Home sweet home.
Yani nyumbani always ni nyumbani tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu nyumbani nyumbani tu bro, yani home utakuta marafiki, utakuta maanko, utakuta nini hivyo.
Unaweza ukala hata ugali wa shikamoo.
Unajua unaweza ukaenda ukaomba chumvi sehemu, unaweza ukagongea fegi yako.
Mbele hizo mapigo hamna kabisa.
Ndio maana hapa anaitwa mbele, yani pako go ahead, yani pako mbele ya hiyo mbele huwezi kuokota hela bro, lakini hapa sasa hivi kuna Mtanzania anaweza kamka asubuhi akasema ngoja nitembe tembee, naweza nikaokota hela, si unajua
Utakutana hata na liteni libuku.
kule unatumia credit card, yani hela zinaingia, mshahara unaingia kwenye credit card, yani kila kitu ni unatoa hivi, hata daladala ni una press,
Okay.
yani hamna tete go yes na jero hamna.
Ngumu. JCB, turudi zetu kwenye mziki. We pia ni legend wa mziki wa HIP HOP ndani ya Arusha. Kwa sasa mmefikisha wapi harakati? Kwa sababu long time pia mabraza mmecool sana, tuoni ngoma, tunasikia ni kama sasa hivi hapo umetugusia kuna albamu ilikuwa inaandaliwa. Kimya kirefu mzee.
Sasa hapo ndo bro ambazo naweza kusema watu wanakosea au blog au watu kama nyinyi mnakosea. Mimi niko albamu ya tatu sasa hivi bro. Ni kwamba hatufuatiliani, hatusikilizani. Mimi sijapoa kabisa, mimi wa moto balaa man. Mimi kila mwaka natoa album na nina studio ya kwangu ambao sasa hivi nitakuwa ndo spoil tena. Yaani mimi nitakuwa nadondosha vitu tu. Umenisikia? Yaani ukiniambia kwamba eti mimi nimepoa nitashangaa. Mimi sijapoa, mimi sijawahi kupoa. Mimi sina kazi.
Ngoma haziendi kwenye media au upeleke ngoma kwenye media?
Sisi media wa support this man. Media wa support ukweli, media wana support watu ambao kwenye mainstream man. Mimi nina watu wangu ambao nikikuonyesha kwenye Instagram wangu au kwenye WhatsApp hapa hivi, watu wananunua album vibaya sana man. Ndio maana mimi naishi, mimi sina kazi bro. Mimi kazi yangu music man.
Kopi yako ya mwisho ulioitoa uliuza kama kopi ngapi hivi?
Ase niliuza sana. Niliuza, siwezi kusema tatizo letu ndo la hilo kwamba sina, kwa sababu mimi hadi leo nauza hadi sasa hivi hapa hivi. Wewe mwenyewe nitakuuzia niwe.
Ni cash, ni cash.
Yaani ni case by case man. Wewe mwenyewe uchomoke hapa leo man.
Hand by hand. JCB, tumekuona kwenye Chindo Man Festival ambao sasa hivi tunaona inaenda kwa jina la African Festival. Unawaahidi nini mashabiki zako? Pia wamemisi show zako muda mrefu sana.
Yaani kitu mimi ninachowaahidi siku hiyo bwana, unajua zitapigwa old school. Mimi nitapiga old school, nyimbo za zamani, kwa sababu zamani ndo pametutoa, si unajua? Yaani watu wasikilizie Kijiti, tutamkumbuka Fazaneli siku hiyo, unajua vitu kama hivyo. Tutapiga paa za kutosha, step kwa step nini. Pia tutarudi nyuma kidogo hapa, kambali na kamba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa fresh, afu nitakuwa na collab ya watu wangu magunzi ambao nao hapa hivi, kina One Incredible, tutakuwa na One Incredible. Yani kwa hiyo itakuwa is the best goons show man.
Hapo umezungumzia mtamkumbuka pia brother yenu Fadhaneli.
Hiyo itakuwa ni moja katika show yangu, ni kipande changu ambacho itakuwa ni surprise. Kwa mimi nitajua ambavyo nitakifanya.
Kwa hiyo mtalight hapo kidogo pale nini.
Sasa watu ndo waje waangalie, siwezi kusema ni surprise for them man.
Okay, na hivi mimi nilikuwa na swali moja hapo kuhusiana na Fadhaneli. Hivi na story yake alichomwaga kisu. Hivi ni alichomwaga kisu ni mazingira gani? Alikuwa ni mwanamke au ni msela?
I say na Fazaneli bwana, Fazaneli alikuwa anakaa Kimandolu somewhere, sio wana nyumba yao, yeye na familia kabisa.
Mke na watoto.
Yeye baba mama, wadogo zake nini na vitu kama hivyo. Sasa katika yani kama hivi sasa, kuna jirani yao mmoja alikuwa miayusho kidogo, anakuja amelewa dele, unajua zile, afu anatukana tukana majirani wengine vitu kama hivyo nini. Ah, say man, I say yule siku moja huyo jamaa akaanza kuleta tu noma. Fazaneli katoka zake kwenye miwa yake man, anamkuta Chalia, anamuuliza mbona bro, vipi, mbona unazingua, mbona mzingua jirani? Akamwambia na wewe unataka. Akatoa kisu man, ndio akaanza kumpiga Fazaneli cha hivi. Fazaneli anakimbia, unajua yule jamaa anampata kwa nyuma, rafiki yangu, yani hiyo sio goons
Alimpiga beto kama ngapi?
kama 10 hivi.
Oh shit, ilikuwa noma sana mwanangu.
Yeah man.
Da, okay JCB, sikukumbusha sana machungu ya nyuma mwanangu.
Najua alikuwa mwanao.
Ah, sasa hivi ni story yani, machungu tushapataga machungu sana. Sasa hivi imekuwa nasikia raha kucelebrate maisha ya mchezo wangu Fazaneli, yani kwa sababu ni bora hata imetangulia, kwa sababu itikasi inapita sasa hivi bana. Ah man, bora hata yamechiligi man, kwa sababu huku noma.